Hatimaye Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limewafungulia wasanii Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kufanya tena show ndani na nje ya nchi pamoja na kulifungulia tamasha la Wasafi Festival, ambapo mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti barua ya BASATA ambayo inasema hivi: BASATA yawafungulia wasanii Nasibu Abduli, Diamond Platnumz, Raymond Shabani Mwakyusa, Rayvanny na tamasha la Wasafi Festival mwaka 2018. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA linapenda kutoa taarifa kuwa leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019 limewafungulia wasanii tajwa hapo juu baada ya kufungiwa kutojihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza limelifungulia tamasha la Wasafi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Baraza limefikia maamuzi haya baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited WCB. Baada ya kuyapitia maombi hayo ambayo pia yaliwasilishwa kwa mwenyekiti wa bodi ya baraza na kwa kuzingatia jukumu la BASATA la kusimamia, kuendeleza na kukuza wasanii na sekta ya sanaa nchini, baraza limeamua kuwaruhusu wasanii tajwa kuendelea na shughuli za sanaa. Baraza litaendelea kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa wasanii hawa na kampuni ya Wasafi Company Limited ili kuhakikisha wanazingatia maadili, sheria, kanuni na miongozo ya kazi za sanaa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuisamini. Lakini Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, shukrani sana sana wizara yetu, baraza letu la BASATA Tanzania, viongozi wote na serikali kwa ujumla. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuisamini. Happy Independence, Vanny Boy, Rayvanny. Hayo ni yalikuwa maneno ya Diamond Platnumz kuwashukuru Baraza la Sanaa Tanzania BASATA baada ya kuwapa kibali tena cha kufanya show ndani na nje ya nchi pamoja na kuwapa tena kibali la kuliandaa tamasha la Wasafi Festival. Drop comment zako hapo chini na pia usisahau kulike pamoja na kushare.